Nimeona kuna watu ambao wanasherehekea wakati nchi yetu inapata aibu ya machafuko na mizozo na ukosefu wa usalama na uharibifu wa mali na kupotea kwa maisha. Mimi nataka niseme ya kwamba katika mambo ya uongozi, katiba imesema IEBC ndio itatayarisha mambo ya uchaguzi na kutangaza, na mwenye afurahii vile IEBC imesema aende mahakamani, kama ni High Court kwa wabunge, kama ni uchaguzi wa rais anaenda Supreme Court. Lazima tuheshimu taasisi zetu zikiwemo mahakama, zikiwemo IEBC. Wale ambao wanaleta siasa ya utoto ya kujaribu kuvuruga nchi ya Kenya na kutuambia ya kwamba ati kuna njia za mkato za kutafuta uongozi, wajue ya kwamba nchi yetu ya Kenya haitaki kusafiri safari ambao nchi zingine majirani wetu wametembea. Hakuna njia ya mkato. Ule anataka kuwa MCA, MP, governor, rais, ngojea uchaguzi 2027. Hiyo uchaguzi ndio unaamua nani anakuwa kiongozi kutoka MCA mpaka rais. Hakuna njia ya mkato, there is no shortcut. Na wale wanasherekea wajue sisi hatutaachilia nchi yetu ivurugike tukiangalia. President Ruto and this administration will not allow Kenya to descend into anarchy and chaos in the name of liberties and shortcuts by power-hungry politicians who are impatient. They cannot wait for the election. They want things to happen now.